Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion, kulingana na taarifa ambayo tumeipokea muda mfupi ambao umepita, nahitaji nikusomee mwanzo hadi mwisho, na wewe usije ukawa hauna taarifa ambazo zinajitosheleza ukabaki kuwa na taarifa zile ambazo watu wamekuwa wakizungumza mitandaoni. Tumeshazoea kuna wasemaji wa kila timu, lakini pia tumeshazoea kwamba karibia kila timu imekuwa ina baadhi ya watu ambao wanazungumza, especially mashabiki wanazungumza wanavyojisikia. Eti timu yangu mimi ndio timu ambayo inaingiza pesa nyingi sana kuliko timu yako. Wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kuhusiana na hivyo. Mimi nakusogezea taarifa kamili yenye uhakika wa 100%, yani top 20 teams ambazo zinafanya vizuri Tanzania na zinaingiza mkwanja mrefu na zimeingiza zaidi mkwanja mrefu kwa mwaka 2020, 2021. Huu msimu tu 2020, 2021. Hebu kana mimi tuweze kutazama hizi timu ambazo zimefanya vizuri zaidi kwenye huu msimu. Nafasi nitaanza nayo ya 20, nitakupeleka mpaka nafasi ya kwanza. Kuna baadhi ya taarifa ambazo zilikuwa zimeshasambaa jamaa. Bwana, ile timu yenu mtaani kwenu ile inaingiza pesa ndefu, haitambuliki. Timu ambazo zinatambulika ni hizi tu. Nafasi ya 20 ambayo ninayo, ambayo inaingiza kiasi kikubwa sana, of course especially ni kulingana na mapato ambayo imekuwa ikipata, ni nafasi ambayo inafahamika kwa jina la Transit Camp FC. Kama nishawahi kusikia hivyo, Transit Camp FC ndo ya kwanza ambayo imepata nafasi ya kuingia kwenye top 20 na imeshika uwezo wa kuingiza watazamaji wengi kwa nafasi yake na kuingiza pia gate collection kubwa zaidi kuliko timu zingine. Kwa upande bwana wa Transit Camp FC, kulingana na hii taarifa ambayo ninayo ya Tanzania Premier League Board ambayo ameweza kutoa, wameingiza zaidi ya shilingi 200,000 na ushe. Wameingiza 230,000, ikiwa ni kama kiwango cha pesa ambayo imeweza kuingizwa na wao. So ni moja kati ya taarifa ambayo kwa mwana HAS Billion ambaye amekuwa ni mfuatiliaji namba moja kabisa anaweza pia akawa anafahamu. Wameingiza 230,000 kamili, ikiwa ni kiwango ambacho kimeingizwa kama sehemu ya wanasema ni pesa ambayo inatolewa na mashabiki wale ambao wanaishabikia kwa mwaka 2020 na kwa mwaka 2021. Lakini pia tazama vizuri hapa chini kuna hizi gharama ambazo zinapita na nishaziweka kwa ajili yenu, yani nimehakikisha naziandaa kwa ajili yenu mwana HAS Billion uweze pia kutambua. Wameshika nafasi ya 20 na nafasi bwana ya 19, timu ambayo imeingiza kiwango kikubwa cha pesa kwa nafasi ya 19 kwa Tanzania ilikuwa imeshikwa na timu ya Pamba FC. Pamba FC wameweza kufanikiwa kuweza kuishika nafasi hiyo, na kwa upande wao wameweza kuingiza kiasi cha pesa kipatacho 400,000 na elfu, amini 4,996,096 taslim, pesa halali kabisa ya Kitanzania, 400,000, 4,996,096. Lakini pia kwa nafasi hii wao sio mbaya, ndio maana pia wameweza kuingia kwenye list. Kuna baadhi ya timu ambazo tulishakusikia kwamba zinaingiza pesa nyingi. Je, ziko kwenye hii listi? Mwana zionekana mimi mwanzo hadi mwisho mpaka nafasi ya kwanza. Nafasi ya 18 inashikiliwa na Namungo FC. Wao wamepiga pesa ndefu kidogo. Namungo FC wamefanikiwa kuweza kutengeneza pesa, kipato cha pesa zaidi ya 32,422,022 taslim pesa kitanzania, na wameweza kuingia kwenye nafasi hii ya kuweza kushika nafasi ya 18 kwenye top 20. Lakini pia nikuambie tu ya kwamba nafasi ya 16 inashikwa na nafasi ya 17 by the way. Nafasi ya 17 inashikwa na Kagera Sugar FC ambao kwa upande wao wameweza kushika hiyo nafasi, na kwa upande wao wamefanikiwa kuweza kuingiza kiasi cha pesa kipatacho milioni 63 pesa taslim, milioni 63 pesa taslim. Wao wamefanikiwa kuweza kuwa na hiyo idadi ya pesa ambapo imewaingiza na kushika nafasi ya 17.
Nafasi ya 16 mwana HAS_BILLION ambao ninayo leo ni nafasi ambayo imefanikiwa kuweza kushikwa pia na Biashara United FC. Nadhani mnaifahamu hii timu. Ni timu ambayo imejaliwa kuweza kuwa pia na idadi ya watu ambao wameingiza kitita cha pesa kipatacho milioni 66,453,000. So ni moja kati ya ishara ya kwamba wao wametengeneza kiasi kikubwa cha pesa kwa msimu huu. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia hatuna budi kuweza kuwapongeza, kwa sababu pia milioni hizi sio mchezo, ila kwa miaka miwili pia sio mchezo. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia mwana HAS_BILLION najua pia utakuwa unavitambua kuanzia siku ya leo. Lakini pia ukiachana na wao, nafasi ya 15 imeweza kushikwa na Azam FC. Bwana, mbona kama iko mbali, lakini ndio uhalisia. Nafasi ya 15 top 15 imeshikwa na Azam FC ambao wameingiza milioni 72 laki sita na elfu tisini na moja. Azam FC wameingiza milioni 72 laki sita na elfu tisini na moja, na hili linawafanya wao kuweza kukaa kwenye nafasi ya 15 na kuweza kuingia pia kwenye top 15 teams ambazo zinafanya vizuri zaidi kwenye hii ligi Tanzania Premier League Board ambao wameweza kutoa hili, na moja kati ya taarifa ambazo najua mwana HAS_BILLION atakuwa amezitambua kuanzia siku ya leo ya kwamba nafasi ya Azam iko wapi, nafasi ya Biashara iko wapi, nafasi ya Kagera Sugar iko wapi, Namungo vipi kuhusiana na Pamba FC, lakini pia Transit Camp FC wao wametandika kitita cha shilingi ngapi kwa msimu huu wa 2020 2021. Lakini pia mwana HAS_BILLION bwana, ukiachana na top 15 ninao nafasi ya 14 pia ambayo hii team ni noma, imeingiza kitita kirefu mpaka kuifunika Azam FC. Kwa upande wa nafasi ya 14 wameshika Tanzania Prisons. Ehe. Pongezi nyingi sana ziwafikie Tanzania Prisons ambao wamefanikiwa kuweza kutengeneza kitita cha pesa ambacho ni sawa na milioni 80 laki tisa na elfu tisini na moja. Bwana, inabidi tupige makofi mengi sana kwa upande wa Tanzania Prisons kwa sababu hiki kiwango ambacho amefanikiwa kukipata ni hatari sana, na ni moja kati ya vitu ambavyo hatuna budi pia kupongeza. Imenibidi pia niweze kuweka mambo sawa hapa, nitazame hizi rekodi kwa umakini kabisa ambazo pia mwana HAS_BILLION najua pia yuko makini kuweza kuzitazama hizi rekodi zote ambazo amefanikiwa kuweza kuzipata. So kwa upande wao pia ameweza kufanikiwa kuwa na idadi hiyo ya pesa ambazo wameweza kuzitengeneza. Kwa upande pia wa KMC FC wameshika nafasi ya 13 bwana. Najua wewe ambaye ni shabiki mzuri wa hii timu utakuwa unaitambua. KMC wameweza kushika nafasi hiyo na kuweza kufanikiwa kuwa na idadi hii ya watu ambao wameweza kutoa pesa nyingi sana. KMC hapa FC wameshika nafasi ya 13, wamefanikiwa kuwa na milioni 84 na zaidi ya laki nane na elfu hamsini na nane. So ni moja kati ya idadi kubwa sana ambazo wamefanikiwa kuweza kuzikusanya. So ni moja pia kati ya idadi ambayo mimi nimeipokea, ningesema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS_BILLION. Yes, naye pia aweze kutambua hili. Lakini pia mwana HAS_BILLION, nimeachana na KMC, nimeenda kwa Coastal Union ambao wameshikilia nafasi ya 12 kwenye zile timu ambazo unazitambua wewe. Nafasi ya 12 imeshikwa bwana na Coastal Union FC. Wao wametengeneza kitita cha pesa zaidi ya milioni 94 laki nane na elfu thelathini na nane. Pesa mingi mingi. Wamefanikiwa kuweza kutandika kiasi hicho cha pesa, na ni moja kati ya ishara kwamba wao pia wanapendwa. Unajua hii ni gate collections fee. Gate collections, yani kipato ambacho kimekuwa kikilipwa pale ambapo teams zinakuwa zinacheza. Sasa pale mlangoni pale wanaingiza kiasi gani? Ushasikia maneno mengi, lakini uhalisia uko vipi? Wanatengeneza kiasi gani? Kwa upande wao pia, kwa upande wa kile ambacho wamekifanya kwa Coastal Union, wameingiza zaidi ya milioni 94 na laki nane na ushe pia, na imewapa pia nguvu ya kwenda kufanya vizuri zaidi. Nimepata pia nafasi mwana HAS_BILLION kutoka kwenye hii nafasi ambayo ni nafasi ya 12 nikasogea mpaka nafasi ya 11. Kwa upande wa nafasi ya 11, Ruvu Shooting bado wana nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu pia kitita kwa mwaka 2020 na 2021 kimekuwa ni kikubwa. Nilikwambia hao wengine wameingiza milioni 94 na imewafanya kuweza kuishika nafasi ya 12, lakini kwa nafasi ya 11 Ruvu Shooting nao wameweza kupiga mashuti ya mbali kwenye upande wa pesa. Wao kwa nafasi yao wameweza kuingia hapa, takwimu zinaniambia kwamba wamepiga zaidi ya milioni 106 pesa. Milioni 106 Ni pesa nyingi sana, lakini pia sio tu hiyo, kuna malaki mengi hapa mbele. Kwa upande wa nafasi ya 11 wamepiga milioni 106 na laki 3 na elfu 96. Inaashiria kwamba wametengeneza kiwango kikubwa sana cha pesa ambacho kimefanikiwa kuweza kuingia kibindoni, wanasema mfukoni. Lakini pia twende kwenye top 10. Timu bora 10 zilizopiga kiasi kikubwa cha pesa kwa Tanzania kwa mwaka 2020 na kuelekea mwaka 2021. Na nikwambie tu ya kwamba kwenye top 10 bwana, hapa wameumana, yani wameumana vibaya mno. Hakuna aliyepata pesa chini ya milioni 100. So it means kwamba kwenye hii misimu miwili hakuna ambaye ametengeneza pesa chini ya milioni 50 average ya pesa ambazo zimetengenezwa. Ndivyo ambavyo pia imeonekana. Nafasi ya 10 bila kuchelewesha na kupeleka kwa Mbeya City FC ambayo ametengeneza pesa zaidi ya bwana, hapa nikisoma haraka haraka ni pesa nyingi. Pesa nyingi zaidi ya milioni 100. Lakini pia tukienda kwenye nafasi ya 9 ni Polisi Tanzania FC ambao wao wametengeneza pesa zaidi ya milioni 108 na ni moja kati ya kiwango ambacho kimeweka kwenye rekodi nzuri ya kuweza kutengeneza idadi kubwa pia ya pesa kwa upande wao. Ukienda kwenye nafasi nyingine hapa ni nao Polisi Tanzania, wao wametengeneza kipato cha zaidi ya milioni 100 pia. Nafasi ya 8 Gwambina FC wameweza kushikilia hapa na kuweza kuwa na zaidi ya milioni 114. Hii pia ni rekodi nyingine kubwa. Unajua Gwambina FC nao pia amekuja kwa spidi kubwa. Tuliona kwenye upande wa kuwa na idadi kubwa ya watazamaji ambao wanaingia, waliweza kupata idadi kubwa zaidi ya watazamaji, lakini pia tumeweza kuona kwa idadi kubwa ya watu ambao pia ukiachana na watazamaji, idadi ya pesa ambazo zimekuwa zikitengenezwa pia ni idadi kubwa pia ya pesa. Lakini pia kwenye nafasi ya 7 wanapo Mwadui FC. Bwana wanapiga hela ndefu. Mwadui FC wamefanikiwa kuweza kuingia hii nafasi ya 7 na wametandika hapa kuingiza zaidi ya milioni 117. Yeah, ni hatua kubwa sana. Hatua kubwa sana. Yaani ni moja kati ya sehemu ambayo inaashiria kwamba wanatengeneza kiasi kikubwa zaidi cha pesa ambazo zimekuwa zikiingizwa. Nimefanikiwa kuweza kutazama nafasi ya 6 pia kabla ya kuingia top 5 ya timu ambazo zinafanya vizuri, nao pia wanatengeneza pesa kubwa. Hebu mwana HAS_BILLION nikusomee hii pia nafasi namna ambavyo imefanikiwa kuweza kupatikana. Kwa upande wa timu hizi, nafasi ya 6 imeshikwa na Mtibwa Sugar. Wao wamefanikiwa kuweza kuwa na idadi kubwa zaidi ya pesa zaidi ya milioni 120 kwa msimu huu wa 2021, na ameweza pia kujizorea nafasi ya kuweza kuingia hapo na kutengeneza kiasi hicho cha pesa. Nafasi ya 5, top 5 timu ambazo zinaingiza pesa ndefu zaidi Tanzania, collection per gate, wanasema ni gate collection, correction per gate, ambao wameweza kuingia kwenye historia kuwa timu ambazo zinafanya vizuri na kutimiza pesa ndefu zaidi. Sasa kwa nafasi ya 5 inashikwa na Ihefu FC. Ihefu FC wameweza kufanikiwa kuweza kuwa na idadi kubwa zaidi ya wafuatiliaji, na kwenye upande wao wamefanikiwa kuweza kuwa na idadi kubwa sana ya watu zaidi ya milioni moja, amini milioni 138. So ni moja kati ya ishara ambayo inaonyesha kwamba wana idadi kubwa ya kiasi cha watu ambao wamekuwa wakifuatilia na kuingiza kiasi kubwa sana cha pesa. Wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii nadhani pia watakuwa wamejionea hili. Mwana HAS_BILLION ni moja kati ya ishara ambayo inaonyesha kwamba kuna wafuasi wengi zaidi. Lakini pia ninayo nafasi ya 4 ya wafuatiliaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri pia na kuingiza kiasi kikubwa cha pesa. Nafasi ya 4 imeshikwa na Dodoma Jiji FC. Kama kawaida yao wamekuwa na kidogo amsha amsha za hapa na pale na kufikia pia idadi ya watu ambao wamekuwa wakiangalia na kuwaingizia pia kipato kirefu zaidi. Dodoma Jiji FC kwa upande wao wameingiza zaidi ya milioni 148. Yani no, I mean milioni zaidi ya 139. Hii nilikuwa nimeingia top 3, ambapo top 3 mtu wa kwanza ana zaidi ya milioni 900, mtu wa pili ana zaidi ya milioni 900 na mtu wa tatu ana zaidi ya milioni 100. Bonge la gap, yani gap la zaidi ya milioni 700 800. Parefu sana eh? Parefu sana. So ni moja kati ya vitu ambavyo ningetamani pia uweze kuvitambua. Kwa upande wa nafasi ya tatu, JKT Tanzania wamefanikiwa kuweza kuingiza pesa ambazo ni zaidi ya milioni 148 na ushe na laki kadhaa. Unaweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo wameweza kufanikiwa kuweza kuwa na wafuasi wakubwa ambao wale ambao ni wafuatiliaji sana mitandao ya kijamii. Nadhani pia hii ni moja kati ya habari ambao pia mnaweza mkawa mmeipata na mnaweza mkawa pia mnatambua. Ni moja kati ya big big news ambao nimeipata kwenye top 3. Nafasi ya pili bwana imedondoka kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Wao wameweza kuingia nafasi ya pili kwa kuwa na idadi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia na kuwalipa pesa nyingi. Wameingiza milioni 929 na zaidi ya laki saba na wameweza kuishikilia nafasi hii ya pili kama timu ambayo inaingiza pesa nyingi zaidi Tanzania kwa nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Mwananchi, timu ya Mwananchi, Young African Sports Club. Yanga wameshika nafasi ya kwanza kwa kuingiza zaidi ya milioni 986, 0.98 billion kwa msimu wa mwaka 2020 2021, na tunaandika rekodi ya kuwa na timu 20 ambazo ziliwahi kufanya vizuri zaidi kwa msimu huu wa mwaka 2020 mwaka 2021 kwa kuingiza kiasi kikubwa zaidi cha pesa nchini Tanzania. Nadhani mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ni mfuatiliaji namba moja wa hivi ambavyo vimekuwa vikiendelea zaidi. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na Tanzania Premier League Board kwa mwaka 2020 2021. Haina chenga, haina longolongo, ni rekodi ambayo haina budi pia kuheshimiwa kwa sababu imetolewa na watu ambao wana nguvu sana Tanzania. Ni timu 20 bora zaidi ambazo zimeingiza kiasi kikubwa sana cha pesa kwa nchini Tanzania. Na kazi yangu mimi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita na ni masaa 24. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update hizi zote kila inapoitwa leo, na mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,